Ni Oktoba 24 mwaka 2023. Habari za asubuhi mtazamaji wa ITV, zifuatazo ni habari za saa. Jina langu ni Farida Mbilinyi, karibu sana. Mtazamaji, moja kwa moja tunajiunga na mwanahabari wetu Godfrey Monyo ambaye anazungumza na Bernard Sepetu, meneja mipango kutoka Russian Culture na shujaa wa Urusi ambaye ni mwanaanga mstaafu aliyekwenda anga za juu mara 4, na wanazungumza kuhusu namna Tanzania inavyoweza kutumia akili bandia. Monyo, karibu.
Asante sana mpata vema kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam, na kama ambavyo umeambia watazamaji wa Habari Saa, tupo katika kituo cha Russian Culture hapa na tutazungumza na mtaalamu wa masuala ya robot ambaye yuko katika eneo hili. Mkuu, tunaona kuna maonyesho haya yanafanyika hapa, ni kwa namna gani sisi wa Tanzania tunaweza tukanufaika nayo?
Nashukuru, asante sana kwa swali hilo. Ni kwamba haya maonyesho ya robots ni kwamba wenzetu Urusi wamekuwa na ari ya kuleta mashirikiano ya karibu sana na Tanzania katika nyanja za sayansi. Sasa wameleta haya maonyesho ya robots ili kuonyesha kwamba hapa hatua ambayo mwanadamu amefikia bado kazi zake zinaweza zikapunguzwa na zikatendwa na vifaa fulani badala yake, ambavyo kwa lugha nyepesi tunaviita robots. Sasa robot ni kifaa ambacho unaweza ukakiprogramu wewe ukaanza kucheza cheza nacho kikafanya kazi, kama ni kulima, kama ni kumwagilia shamba, kama ni kuruka, kurusha kitu fulani, basi hicho kitu kinafanyika.
Wenzetu Russia wameenda vizuri sana kiteknolojia. Sisi unavyoona kitaalamu, tatuchukua muda gani kufika kwenye hali kama hii?
Hilo swali siwezi nikalijibu kwa moja kwa moja, labda mtaalamu wetu mwanaanga ambaye amekwenda angani mara 4 na kuiona dunia akiwa kule anaweza akatusaidia kutufafanulia. Сколько потребуется, чтобы Tanzania тоже стала на уровне как Россия, but в области науки робототехники?
Я думаю, что одно другое десятилетие, то есть несколько, скажем так, поколений студентов, которые особенно закончат российские университеты и приедут, вернутся сюда домой, смогут заняться работой, которая высокотехнологичная, которая связана также и с космосом, и, конечно же, помогут стране как можно быстрее стать такой же мощной, экономически сильной, как Россия.
Anasema ndani ya mwongo mmoja, ndani ya miaka 10, kwa sababu hivi sasa kunafanyika hii hamasa, vijana waitwe wapewe kwenda kusomea haya mambo ya robots. Watakapokwenda kule Urusi wamesoma ndani ya hii miaka 10 hii watamaliza masomo miaka 4, miaka 5, wakirudi alafu kutakuwa na mwendelezo wa kuendelea kupokea baadhi ya mafundisho ya nyongeza. Baada ya hapo ni lazima wataanza kurusha satellite zao, wataanza kutengeneza robots ambazo zinaweza zikaingia shambani na kuboresha kilimo na hata katika maeneo mengine mengine. Kwa hiyo kiufupi, ndani ya miaka 10 inatosha Tanzania kuinyenyua hadi kufikia kiwango kinachohitajika kuhesabiwa kwamba sasa tunapiga hatua.
Na katika maonyesho ni watu gani ambao wameandaliwa kushiriki vema?
Katika maonyesho haya vimealikwa vyuo ambavyo vinajihusisha na mambo ya sayansi. Kuna chuo cha teknolojia DIT, kuna chuo cha usafirishaji NIT, kuna chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia kuna shule hizi ambazo zinafundisha masomo ya sayansi. Tuna Tambaza Secondary School, tuna Azania, tuna Zanaki Secondary School, lakini pia tumealika hata watoto wadogo dogo ili waanze kujifunza kuingia katika kuipenda sayansi. Maana wanasema mtoto mleavyo ndivyo atakavyokuwa.
Ni vitu gani ambavyo wao labda leo wanaonyeshwa?
Kunaonyeshwa zana mbalimbali kama ambavyo mtakapoziona katika lile holi la maonyesho, ndio hata watazamaji wataona kwamba kumbe ni zana ambazo zimekaa vizuri. Kuna hata ndege ambazo zinarushwa, tumekuwa tunasikia kwamba ndege inarushwa bila rubani. Hizo zipo vile vile. Matrekta vile vile mfano wake. Trekta ambalo umesema pembeni unaliongoza wewe mwenyewe bila kuwa na mtu ambaye analima pale. Lipo linaonyesha vile vile.
Na katika hali hii labda watoto au washiriki wameonyesha kuwa na mwelekeo au kuelewa hiki ambacho kimeletwa kwao kwa mara hii?
Baada ya hizi siku mbili za maonyesho hapa, wale wanafunzi ambao wamechukuliwa na wanaonyeshwa haya mambo, naamini wana vichwa vizuri kabisa kiasi kwamba wataelewa kabisa kumbe kule Urusi wanafundishwa wataalamu Sio mainjinia peke yake, sio madaktari peke yake, lakini vile vile watu wa taaluma ambazo zitawezesha taifa la Tanzania kuanza kuruka kwenda angani.
Tunakushukuru sana. Kurudishia matangazo haya Mikocheni, uende na habari zetu za saa.
Asante sana Godfrey Monyo. Mtazamaji, mwisho wa habari za saa, kipindi cha Kumekucha Kishindo kinafuata hivi punde na Bina Chengo, na leo anazungumza kilimo cha uyoga. Asante, naendelea kutazama ITV.